Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Namba hiyo hiyo nipo WhatsApp ndugu zangu. Inshallah, hii ni njia ambayo wengi wameniomba niwape njia ya mvuto wa pesa. Inshallah. Watu wengi wanalalamika kwamba wameshafanya njia hizi isipokuwa majibu hawapati. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kwamba hawa viumbe wana utaratibu wao maalum. Yaani ili waje, ili wakutimizie unachokihitaji. Kila kiumbe ana mchoro wake. Kila kiumbe ana chata yake. Kila kiumbe ana logo zake, password. Sio kufanya tu. Mimi nawaambia jamani, viumbe wapo isipokuwa wana utaratibu wao, sio shortcut. Inshallah ndugu zangu, wenye kuhitaji pete za mvuto, za bahati, kinga za pesa, pete za kila aina, majini wa mvuto wa pesa, wa kinga wa kila aina, wa kuwatumikisha, wa kuwalinda, jini wa kukutumikisha utakavyo, wa kumtumikisha wewe utakavyo. Ndugu zangu, unapata kwa uwezo wa Allah na kwa utaratibu wake maalum. Inshallah, leo nimekuja kukupa kiumbe huyu wa pesa. Huyu bwana anaitwa Balaghash.
أنت شمس
Huyu bwana anaitwa Balaghash.
أنت نور.
Ndugu zangu, nifuatilie ili upate faida inshallah. Nakupa somo ambalo ni sahihi, ulifanye kwa usahihi, usijaribu. Ndugu zangu, mimi masomo yangu usijaribu, kwa sababu natoa vitu ambavyo vipo kwenye elimu, si vitu vya kuumua kichwani, ni vya kwenye elimu. Na njia ninazokupa ni njia za kielimu, si za kuimua kichwani. Walillahi alhamdu, nifuatilie upate faida. Sasa nakupa njia kama una shida na kama unataka pesa. Watu wengi wameniomba nitoe somo hili. Inshallah. Kuna mambo ya kuandaa ndugu zangu. Kitu cha kwanza natakiwa uandae udi aina sita: Meeting, Jasmine, Mane, Shiva, Metro na Metro Milan. Hizi Metro na Metro Milan ziko tofauti. Utofauti wake ndugu zangu inshallah ni huu hapa. Hii ni Metro, nadhani mnaiona vizuri, na hii hapa ni Metro vile vile pia. Kwa hiyo ununue za design hii, usiseme mbona hizi zote ni Metro. Ah, ziko tofauti. Udi hizo aina sita nunua. Maboxi box, yani kila moja nunua box. Nunua mishumaa sita. Mwekundu, blue, kijani, nyeupe, huzurungi, njano dhahabu. Usiweke kitu cheusi kwenye kazi hii, usiweke mshumaa mweusi. Pia inatakiwa uandae ubani aina tatu: ubani maka, ubani marashi na ubani mweupe.
يا عروس الغاف
Kisha unatakiwa uandae
يا حبيبي
zafarani nyekundu ya unga. Usichoree chochote ndugu zangu, sio unga wa kununua, chorea zafarani ya unga nyekundu. Dua hii chata yake ya huyu rohani, huyu kiumbe, chorea zafarani nyekundu. Mayai nunua 9 ya kuku wa kienyeji. Nguo unatakiwa utumie wewe ukiwa umevaa, nunua nguo ya rangi ya njano wewe umevaa, ima nyekundu. Andaa kitezo, andaa na chumvi yako ya mawe kama nusu kilo. Ndugu zangu, haya maelezo haya ni maandalizi. Kisha unaandaa vitu hivi hapa: michanga ya ziwa, maziwa aina tatu. Ziwa Tanganyika nadhani mnaiona vizuri inshallah. Ziwa Victoria hii hapa ndugu zangu, nadhani mnaiona vizuri hii michanga. Hii ni ziwa Victoria inshallah. Hii ni bahari, mchanga wa baharini. Ndugu zangu, haya nakupa masomo, ni somo la faida, usijaribu.
Ukijaribu inshallah litakalo kukuta ndugu zangu, usije ukalia, lakini lifanye kwa ithibati, lifanye kwa shida ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atakupa kiumbe huyu, utafuata, utapata unachokihitaji. Ukishaandaa vitu vyako vyote hivyo, sasa chukua kila kitu. Mfano michanga hii, chukua vijiko vitano vitano, changanya pamoja. Udi zigawegawe, changanya pamoja. Yani udi utazitoa humo utazigawa mara mbili. Ubani utazitoa humo utazigawa mara mbili. Chumvi utazitwanga utazigawa mara mbili. Mchanganyiko wote huo uchanganye, ugawe mara mbili. Bimaana utachanganya vyote kwa pamoja, alafu unavigawa mara mbili, unavitwanga hivi, unavitwanga huku hivi, unavitwanga huku, maana unakuwa utavitwangia pamoja. Mingine ya miti udi inabaki ile inabaki, mingine uliotwanga unachanganya na hivi vyote na hivi na maubani. Hivi ni kwa sababu ya kufusha wakati unamuita kiumbe. Sasa basi, unaandaa chumba ambacho ni salama, wewe mwenyewe uwe salama, usiwe na nuksi, mikosi wala vifungo wala mashetani. Ukiwa uko salama, unajiandaa kwamba unakuwa uko tohara. Kona ya kwanza unaweka udi na mshumaa. Kona ya pili unaweka udi na mshumaa na yai. Ya tatu hivyo hivyo udi na mshumaa na yai. Yaani hivyo hivyo, yani kila kona hizi unaweka udi, mshumaa na yai, udi, mshumaa na yai. Katikati hapa pia unaweka udi, mshumaa na yai. Maelezo haya niliyoyaandika mimi unayaandika hivi hivi, lakini unaandikia zafarani yako ndani ya chumba, unachora chini Balaghashi nipe pesa, unaandika hivyo. Hapa katikati nadhani nimeona jina ndugu zangu, yaani nimetoa mfano huu usije ukakosea. Unachora, unaandika jina lako wewe mlengwa. Haya ni majina tu nimeweka tofauti, lakini unaandika jina lako moja. Ukishamaliza mzunguko wako huo, mayai mengine manne unayaweka kwenye kila kona ya chumba na udi kona udi nne na kwenye kona usiweke mishumaa. Kwa huyu kiume ndio unaweka mishumaa kwenye hii chata yako. Ukimaliza hapo sasa, wewe unakwenda kuchora duara pembeni la chumvi ile ambayo wewe utakuwa umesimamia. Bimana unaichora hapa sasa pembeni yako duara ambayo wewe utakuwa umesimama, uwe ndani yake kama ulinzi wako. Huyo kiumbe akija atafika anasimama hapa katikati, lazima atakuja ndugu zangu. Unasimama, unakaa hapa, kiumbe lazima aje asimame hapa uliposema, ulipoandika jina lako. Wewe unakuwa umesimama hapa, unachuchumaa. Ukiwa umechuchumaa, inatakiwa uwe umeshika mzizi wa mbaazi tu, umechora duara lako la ule unga wa vitu vyote hivi uliotwanga. Unachukua kitezo hapa hapa ulipokuwa umechuchumalia, unaweka kitezo, unafusha huku ukisoma Balaghashi mara 2000. Fanya kazi hii saa 6 usiku. Tafuta saa yako ya bahati ya usiku, si ya mchana. Hii kazi usiifanye mchana, ni ya usiku. Ndugu zangu, ni maelezo mafupi sana. Ukishasoma mara 2000 Balaghashi, lazima kiumbe huyu atakuja. Tahadhari tu uifanye ndani ya saa yako ya bahati, yani saa ile isipite, ni muda mfupi sana. Ndani ya saa hiyo ni kazi ya siku moja, ndugu yangu. Kiumbe huyu anakuja, unamueleza shida yako, anakupa unachokihitaji. Inshallah, kama utashindwa unanitafuta ndugu zangu, unakuja kukufanyia kazi hii. Walillahi alhamdu, ni kazi ya siku moja, unapata unachokihitaji. Huyu ni kiumbe Balaghashi, ndo chata yake ni hii. Walillahi alhamdu, fanya kwa utaratibu huo, kwa maelekezo yake hayo, ndugu zangu, utakuja kuona faida. Vitu vyote hivyo utakuwa umeviwasha, mshumaa, udi unakuwa umeviwasha, yai unasimamisha simamisha kwenye kila kona hizi na katikati hapa ambapo atakuja huyo kiumbe. Basi ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 07662333. Inshallah, somo la pili nitakuja kuwapa viumbe wengine kutokana na jinsi walivyo na chata zao. Walillahi alhamdu.